Leo alfajiri katika hifadhi ya maiti ya Lee kulikuwa na shughuli si haba. Vikosi vya ulinzi vya Kenya vinajiandaa kwa msafara wa hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki wa kuelekea ikulu ya Nairobi na kisha uwanja wa michezo wa Nyayo. Mwendo wa saa 2 familia ya hayati iliwasili na dakika chache baadaye safari iling'oa nanga kutoka Lee. Gari lililotumika lilikuwa tofauti na lililokuwa likitumika wakati wa kutazama mwili katika majengo ya bunge. Jeneza lililofunikwa bendera ya Kenya ndani ya gari hili liliondoka hadi ikulu likisindikizwa na polisi wa kijeshi kwenye pikipiki na kufuatiwa kwa karibu na familia kwa mwendo wa taratibu. Maafisa wa polisi pamoja na wanajeshi wa ulinzi wa Kenya walipamba barabara kadhaa za jiji ambapo msafara ulikuwa ukipita. Dakika chache baada ya saa 3 msafara uliingia katika ikulu ya Nairobi ambapo ulikaribishwa kwa tarumbeta maalum yenye umuhimu mkubwa kwa wanajeshi anapofariki mwanajeshi mwenye haiba ya hayati. Ibada fupi iliandaliwa kabla ya msafara wa kijeshi kuanza kuelekea katika uwanja wa Nyayo. Maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya jeshi walijumuika katika gwaride maridadi kwa mwendo wa takriban kilomita 6 kutoka ikulu hadi uwanja wa Nyayo kwa ibada ya wafu ya taifa. Muziki ulioporomoshwa na bendi ya jeshi ulirindima kote. Hatimaye mwili wa Kibaki uliwasili uwanjani Nyayo. Baada ya ibada, mwili ulirejeshwa katika hifadhi ya Lee kusubiria safari ya Othaya katika kaunti ya Nyeri ambako atazikwa. Philip Mrutu, Runinga K24, Nairobi.